Tiba Tibuka, swala zima la kuwa hizi ndoa kwa nini hazifaulu ni swala nyeti ambayo jamii yetu imeshindwa kuelekeza na kufundisha hawa watu kabla kuingia, wenda tegemea nini kule.
Naam. Kuelekeza, ndio kabisa. Yaani yale maono ambayo uko nayo katika hii ndoa yako, umechukuliwa ama umechukua mtu fulani, unaenda anza maisha yako.
Yes.
Je, kuna matarajio gani ama lengo ni yapi? Hapa hakuna, na watu hawajaelimishana mpaka dakika hii.
Hakuna. Na jamii yetu wengi wengi uhisi ile ni kwa kizungu tunaita honeymoon phase, shahrul asal kwa Kiarabu.
Naam. Ndio.
Yani wategemea nikishaingia pale basi sisi tutakuwa honeymoon tu ndoa yetu yote mpaka
Sherehe, yani sherehe kwenda mbele, sherehe kwenda mbele.
Yes, tutakwenda sijui vacation twende wapi, tutembee tu nini nini, vitu kama hivyo.
Naam.
Lakini twasahau kuna msingi wa ndoa kwa mume kufahamu kitu gani afa ajiandae yeye kama mume, kisha na mke ajiandae vipi ili ajue mimi je, niko tayari kuhimili hii ndoa.
Ndio. Ndio.
Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulitokezea wazazi walilalamika sana, Bwana ya Rasulullah, kila tukimletea huyu mwanamke mtoto wetu wa kike nini mwanamume hataki.
Anatoa kasoro hizi zile mara zile, ndio.
Huu ashaletwa mwenye dini akakataa, ashaletwa mwenye pesa akakataa, ashaletwa mwenye uzuri akakataa. Yani kila tunaoleta sisi Hataki.
Si atakaje? Atakaje huyu?
Hem tueleze sasa, hem ngoja mimi nitaka kukuletea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hem zungumza naye tujue iko wapi?
Shida yake nini? Iko wapi huyu bwana? Ndio.
Ama kama kuna mtu atakaleta mwenyewe seme.
Ndio.
Mtume kakaa na yeye akazungumza, akimaliza akamwambia, sasa niambie dada, kwa nini wakataa? Akasema, mimi naomba tu jambo moja uniambie mbele ya wazazi wangu, sharti ya mke kwa mume ni nini? Mtume akapeana. Akasema, mimi nikisema hivi bado sijakuwa tayari, nitakuwa nina makosa.
Hivyo tu.
Hivi. Akaambia utakuja kwa makosa. Sasa mimi sijakuwa tayari mpaka nijipange nione niko tayari hapa.
Ndio, Basi.
nijue hizi nishatimiza, kisha sasa nikiletwa mume najua namweka wapi mume.
Very simple yani.